Unajielewa kweli wewe?
Sista zamani. Mambo.
Poa, za kwako?
Salama mzima.
Mimi niko poa.
Dada yangu samahani, sijui utanielewa, lakini nilikuwa naomba muda wako kidogo.
Muda upi sasa?
Ukiongea naweza kadhani kama nakuvunjia heshima, lakini mimi nimeumizwa sana na mapenzi.
Kwa hiyo
Naomba tu msaada wako hata nanili moja.
Sasa msaada gani? Siongee.
Si niwekeje, lakini nilikuwa na nanili tu ni moja tu yani.
Jamani, kwani wewe huwezi kujieleza? Hata usizungumze siku moja ya nini sasa?
Nilikuwa naomba msaada wako hata usiku
Usiku mmoja wa nini?
Unipe faraja ni usiku mmoja.
Mimi nikupe faraja wewe, si ndio?
Moja.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Sister. Sister.
Wanaona, wanaona. Mtoto wachomoe hapa ndivyo ishajua kutetemesha sauti. Anajifanya mlokole yule hapa achomoe. Niletea zawadi hapa. Wewe. Achomoe. Habari.
Salama.
Wanaona. Surprise.
Hivi una shida gani?
Sasa mimi mwanaume na ni mtoto mzuri, kila anayekuona wewe unajua shida yake ni ipi. Mimi nakuelewa ni mwanaume. Nimefanya mazoezi ya kwaya siku 3 yani. Nimefanya mazoezi ya kutumisha sauti kwa ajili yako yani. Mtoto nimeokoka. Mimi basi nikutetemesha sauti basi. Dada, dada. Halo. Dada. Tutetemeshe basi kidogo basi. Wanaona. Najua ameelewa ka sound tusema pa.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, za kwako?
Salama. Sasa swala letu limekamilika, tulikuwa tunakuomba uwahi haraka ili tulimalize sasa.
Jamani, nimechoka. Yaani hapa ndo nafika sasa hivi nyumbani, hata ndani sijaingia.
Tunaelewa mtumishi, ndio maana tukaomba msamaha. Ila hili swala si unaelewa, linatakiwa liishe mapema, na mambo ya kanisa kama unavyojua yana watu wengi, inabidi tulimalize hili swala.
Sawa, ngoja nije.
Okay, tunakusubiri mtumishi.
Sawa.
Habari.
Salama, za kwako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwema.
Kwema.
Nakuona umependeza.
Asante.
Ule ungekuwa ndani ya Bwana ungependeza zaidi.
Amina.
Asante, yaani ungependeza sana.
Inaonekana unapenda sana kuimba.
Ni kweli napenda sana kuimba.
Nani aliyokufundisha kuimba?
Niseme kwamba ni kipaji ambacho niko nacho, na hususan kwa hivi vifaa nilivyovaa vinanisaidia vitu vingi sana kwenye kusikiliza nyimbo za Bwana, tofauti na mwenye kiredio tu ambaye si redio ende nalo wapi, lakini hiki kinabebeka, naweza kusikiliza popote pale napokuwa kazini, kanitembea kama ndo hivi naelekea kanisani, nasikiliza.
Mimi pia napenda kusikiliza nyimbo, lakini sina cha kusikilizishia kama cha kwako.
Wow. Yes, kwa sababu unajua redio ni ngumu sana kulibeba. Yes. Let me ngoja nikuonyeshe. Naona masikio madogo. Umesikiaje?
Nzuri.
Eti, eh?
Mm. Sasa nitazipataje au labda uniachie hizi?
Of course, why not? Naweza kuachia, lakini hata hivyo nilihangaika kuipata hiyo jue. Niliagiza mbali sana. Lakini mimi nitakuachia. Ila nitachukua namba yako, tutawasiliana kama nitaipata nyingine nikuletee. Au unasemaje?
Sawa, haina shida.
Eti, eh? Wewe ndiye Baba uliyebaki, haujawahi kututenga Bwana. Andika namba yako ili kusudi tutawasiliana kwa urahisi zaidi.
Hapo.
Okay, ni nani?
Sevu Dalali.
Dalali.
Karibu, pita, mlango uko wazi. Karibu.
Habari za hapa?
Salama, za kwako?
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, pole kwa usumbufu.
Sijali, nimesikia.
Sasa nimekuita sasa, dada kamenishinda, maana nakawacha hata kawacha. Sijui nimekaribu.
Kwani unawashia wapi?
Mimi nakawashia hapa.
Sikukumbusha siku ile unawashiwa hapa. Unaona? Hii inawashiwa hapa. Unaona? Ukibend light hivyo hivyo. Ndio hapo ndio ina haya nikuvalishe. Nikuvalishe.
Mungu wangu. Nimefanya nini? Nimekosea sadaka. Ndio kimesababisha. Naomba unisamehe mimi.
Mungu, naomba unisamehe mengi, Mungu nisamehe Mungu wangu.